Bado ni nielekea saa 5, by the way, ni saa 5 saa mchana. Bado Kisii town kumetulia, polisi angalia pale wametulia tu. Polisi wametulia tu, wala hakuna issue yoyote, na mji wa Kisii uko na amani, mji wa Kisii uko na amani. Hapa ni Kisii Town CBD, hapo roundabout ya Capital. Mapolisi wametulia tu, chapo kwa wamechiami vilivyo, wamechiami vilivyo. Movement iko normal as usual ndani ya mji wa Kisii. Nilikwambia ya kwamba leo ni Thursday kimbikimbi ya maandamano ya Gen Z kulingana vile walisema, na wakasema ya kwamba maandamano yatakuwa ya amani. Hii ni habari ya saa 5, saa hii ni saa 5 na bado mji wa Kisii angalia uko as usual, haina shida yoyote. Afisa wa polisi wametulia, chapo kuwa hatujui kama kwenda mbele itakuwaje. So hiyo ndio hali halisi nilikwambia. Tutakufahamisha kila kitu. Kama kutakuwa na chaos tutakwambia, kama kutakuwa na maandamano ya amani tutakwambia, kama kutakuwa na utulivu pia tutakwambia, maana hiyo ndio hali halisi na tutakwambia ukweli jinsi mji wa Kisii. By the way, Kisii mzima watu wako biashara zao, ukiangalia bodaboda hapo, angalia hapo movement. Chapo kuwa ni kama kuna wengine waliogopa, biashara inaendelea tu kama kawaida, business ziko as usual, labda ni wateja wanaweza kuwa wamepungua. So hiyo ndio hali halisi ya roundabout ya Capital Roundabout. Afisa wametulia tu pale, wanangojea kama kutakuwa na issue, na wamechiami kuonesha ya kwamba wako tayari kuweka utulivu na kuweka amani, na wanabiashara wasiguswe wakiwa katika biashara zao. Wanabiashara wasiguswe wakiwa katika biashara zao. Nisunguke tu, nisunguke tu, nataka nisunguke tu huu mji uone. So hiyo ndio hali halisi ya mji wa Kisii Town CBD.